Haleluya, mtu wa Mungu. Wasaa mwingine tena leo nakuja na mada hii ambapo clip iliyopita niliongelea kwa habari ya waimbaji wa nyimbo za Injili na nikawa ninaongelea kwa habari ya msingi wa uimbaji katika Biblia ulitokana na maisha matakatifu. Na nikawa naongea kwa habari ya kwamba sivyo ilivyo kwa waimbaji wetu hawa wa leo ambao kwa sehemu kubwa wanaimba nyimbo ambazo kwa sehemu kubwa zimeishia kuwafanya wapendwe na watu wengi, washabikiwe na watu wengi, ambapo kimsingi hata watu wanaowashabikia wana maisha machafu, ni waovu, ni wenye dhambi. Yaani wanaimba nyimbo ambazo hazigusi maovu ya watu kwenye mioyo yao, ambapo swala la kujaza watu wa Mungu fahamu, hata shetani kule mbinguni alikokota theluthi ya malaika akashushwa nayo hapa chini, kwa vile ambavyo aliinua kiburi, sababu alikuwa ni malaika wa sifa. Sasa aliinua kiburi kwamba ampindue Mungu. Mungu akasema wewe unijui, akamshusha huku chini. Sasa alitoka na malaika wengi ambao ndo mapepo leo. Sasa hata waimbaji wa nyimbo za Injili kupendwa na watu wengi, mfahamu, si hoja kwamba wewe una Mungu, kwa sababu hata akina Diamond hao, akina Zuchu hawa waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava wanapendwa na watu na kushabikiwa na watu. Kwa cha msingi ambacho mngekiangalia ni nyie kuishi maisha ya msingi wa Biblia ambayo ni maisha matakatifu, ambapo naamini ukiishi maisha matakatifu hautapendwa na watu wengi, sababu utakuwa unaimba nyimbo za kuwatahadharisha watu kwa habari ya kwamba mwisho wa mabaya au mwisho wa dhambi ni aibu, mwisho wa ubaya ni aibu. Mngeimba nyimbo kama hizo ili kundi ama kundi yanayowapenda na kuwashabikia mitandaoni kwa nyimbo zenu, kama tunabarikiwa sana na nyimbo zako, na unakuta kipo kizizi kidada kimevaa suruali, kimejilemba, kimevaa mawi, kimejichubua kama chini, lakini unakuta kinasikia nyimbo ya Injili kinafarijiwa, sababu ni nyimbo ambazo hazigusi maovu ya watu, hazigusi maovu ya watu. Sasa acha sasa nitoke huko, ambapo leo naendelea na kipengele cha tatu au cha pili ambacho ni kinaongea sasa kwa habari ya fahamu njia zilizopelekea waimbaji hawa wa nyimbo za Injili wajikute wapo kwenye hali hizi, wameharibika kiasi hiki, wamepotea kiasi hiki. Hii ndio mada ambayo ningependa sana ifahamike ama isikike sana, kwa sababu naamini hivi vipengele nilivyoviandika hapa, naamini kabisa ndio vipengele ambavyo hata wenyewe wakisikia maneno kama haya watakiri kwamba kweli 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 kweli. Sasa kipengele cha pili leo naongea kwa habari ya pesa. Pesa, tamaa ya mali ndiyo iliyopelekea waimbaji wa nyimbo za Injili wapotee au waharibike, kwa sababu wamejikuta wanaimba minyimbo ya kuwasifu watu, kwa sababu kuna masilahi pale wanatafuta, kuna pesa pale wanaitafuta. Wamejikuta wanavaa nguo za aibu, nguo chafu, kwa sababu pesa ukishakuwa umeipenda lazima itakupa tu masharti ya ili uweze kuipata lazima, kwa sababu hata hizi pesa hizi ni za wenyewe, hizi pesa ni za wenyewe. Kwa hiyo ili uweze kuipata kabisa ile pesa yenyewe lazima itakupa masharti ambao kwa sehemu kubwa ni ya kishetani. Ndio maana kuita waimbaji kwa sababu ya huu uvaaji wanaovaa huu, kwa sababu ya kupenda mali, wamejikuta wanalazimika wavae nguo chafu za aibu ambazo kwa sehemu kubwa zinaharibu jamii, zinaharibu na kutukanisha Ukristo ama neno la Mungu, kwa sababu ili wapate fedha. Sasa nikusomee maandiko hapa katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Tunasema kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hadi wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Hapa ndipo waimbaji wa nyimbo za, yani hii ndio moja ya sababu iliyopelekea waimbaji wa nyimbo za Injili waharibike na kupotea, ambapo ni kweli naamini kabisa hawakuanza hivi. Yaani walipokuwa naanza kuimba au kuokoka au kuingia kwenye imani hawakuwa hivi, ila kwa vile ambavyo waliona pengine uimbaji ni sehemu ya kupiga dili au kupiga mpunga, kutajiria, kupata vitu. Walipoingia kwenye uimbaji kwamba lazima tupate mali, Ndio maana mjikuta wanasujudia mnyama kwa sababu ya fedha. Wanakwenda kwa mitume na manabii huko, ambapo kwa sehemu kubwa hao yani ni madhabahu za shetani, sababu wameona fedha mahali hapo. Akina Joe Devi, akina Kiboko ya Wachawi, hao ni mashetani. Lakini kwa sababu ya pesa, waimbaji wa nyimbo za Injili wanakwenda kuimba huko, sababu kuna pesa pale. Hapo ndipo waimbaji wa Injili walipoharibikia hapo. Hiyo ni mada au ni pointi ya pili iliyopelekea waimbaji wa nyimbo za Injili waharibike. Pesa. Pesa ni msingi mkubwa wa mtu. Ukiipenda, hata kama umesimama vipi kwenye imani, ukiipenda fedha, sababu ina masharti yake, na masharti ya fedha ni ya kishetani, ya kifilimasoni. Hapo ndipo waimbaji wamepotelea hapo. Nihame hapo nije kwenye mada nyingine ama sababu nyingine iliyopelekea waimbaji wa nyimbo za Injili wapotee, waharibike, ni marafiki, makundi makundi, makundi makundi ama marafiki. Naanza na maandiko moja kwa moja hapa katika Mithali hapa, Mithali sura 24 na Mithali sura ya 18, Mithali 18 sura ya 18 mstari wa 24 sema kwamba ajifanyaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Hapa ndipo waimbaji wa nyimbo za Injili napo pia wamepotelea, kwa sababu ya kujikuta ni watu ambao wanajamiana na kila mtu, wanashirikiana na kila mtu, wanaimba na kila mtu. Hapo ndipo nakuta wamedumbukiziwa tabia au taarifa chafu kwenye fahamu zao, wameiga na kuingiziwa akili mbovu zilizopelekea watukanishe wokovu kwa sababu ya makundi makundi ama marafiki marafiki. Mithali pia hiyo hiyo sura 24 mstari wa kwanza, Mithali sura 24 mstari wa kwanza inasema kwamba usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara. Sasa mstari wa tatu kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Irudie sura ya 23, 13, mstari 13, mstari wa 20. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20 anasema kwamba enendeni pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Na hapo ndipo waimbaji wengi mmepotelea, yaani kujikuta ni watu ambao mnashirikiana na kila mtu kwa sababu ya kutafuta, kama ninavyoongea, ni tamaa ya mali ndiyo iliyowafanya mjikute ni watu ambao mnakaa na kuimba na kila mtu au kwenda mahali popote, kwa sababu kuna mkate, kuna fedha mnaziwinda. Sasa kujifanyia rafiki wengi ni uadui mkubwa sana katika imani au katika wokovu, kwa sababu hao watakudumbukizia mazungumzo mabaya, tabia chafu. Ikumbuke mwanadamu unaharibika kwa kusikia, unaharibika kwa kusikia ama kwa kuona. Hata hao waimbaji naamini kabisa, hata walipokuwa naanza kuimba hawakuwa hivi, hawakuwa hivi, yani misingi yao hawakuwa hivi kabisa, ila wameharibika kwa sababu pia ya wao kujikuta ni watu ambao ataenda hapa, atakuwa na huyu, ambapo kwa sehemu kubwa hawapimi hata kwamba huyu naye kaa naye, je, ana mlengo gani, ana msingi gani? Ila kwa sababu ya pesa na umaarufu wanaotafuta huku duniani, ndio maana ni watu ambao wanaingiliana na kila mtu. Hapana, hapana. Sasa nimalizie kwa andiko hili, sura ya 6 wa Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 13. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 13 anasema kwamba bali basi ili mlipe kadri ile mliyopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe nyoyo, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana Pana la urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Hasa unakuta wengine mpaka wanawasifu mpaka waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava wanashirikiana nao sababu tu ya pesa, ili wapate fedha, hawajali kukaa popote au kukaa na yeyote. Hizi ndizo sababu zilizopelekea waimbaji wa nyimbo za injili kuharibika. Pengine ziko nyingi, lakini leo acha niishie hizi mbili. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Na hii ni sauti ya mtoto wa Simba, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake. Mungu mhukumu haki huaja, naye atakulipa sawasawa na kazi yako. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.